Tu. Yaani ya kwamba upate 3,000 tatu embe moja, wewe ni bilionea. Nyie wa Tabora ile miti miwili tu, na nyie wa Mwanza tule tu miti tule tu maembe twa mizizi hapa kanauzwa euro 2 kamoja. Ukiwa na packing zako unajaza, unaweka packing zako za kisasa nzuri, vipaketi vyako 100, wewe ni milionea. Wewe ni milionea. Mnanyimwa utajiri na serikali yenu. Serikali inawanyima utajiri, inawanunulia bodaboda, mnajisahau, mnakufa. Tutokeni tarehe 9 ili mwe matajiri. Tutoke tarehe 9 muwe matajiri. Mnaolima mananasi nyie ni matajiri. Hivi vitu mnavina huku Ulaya unauzwa kwa msimu, lakini unatajirika. Hapa Ulaya mwenye shamba la maepo anakula dili na supermarket, analipwa hela, bado hata matunda hajavuna. Hebu fikiria. Ndio maana hapa Ulaya anayeruhusiwa kutembea na mahela mengi mfukoni ni mkulima, kwa sababu wanazo hela. Mtu anachukua tenda mashamba hapa, shamba labda linavunwa miezi 3. Sasa jiulize, yale matunda yote anasambaza kwenye masupermarket ya kisasa, anapewa hela yake cash. Maviazi Ulaya haya wanalima sana hapa, kama napokaa mimi, wanalipwa cash. Ina maana angalia mkulima anapopendwa Europe. Hebu nenda wakulima wa nyumbani kwanza, picha linaanza, suruali imetoboka matakoni, picha linaanza hapo. Alafu miguuni hana ndala na machacha makubwa sana, inaweza ikaingia mpaka hela ikajificha miguuni. Alafu unaambiwa huyu ana ng'ombe 100, ana mashamba, alafu yale mazao eti ameweka ndani, ametengeneza ligara kubwa. Unamwambia umo kuna umo nimeweka mpunga karibu gunia 300 zimejaa umo. Sasa hizi nakula, si unajua miaka baadaye kutakuwa na njaa. Angalia wanavyodanganywa wakulima wa nyumbani, angalia serikali inavyowadanganya wasiuze vitu eti kuna njaa itakuja. Unakuta mtu amekwisha kabisa. Mimi babangu mkubwa ameshafariki, alikuwa na ng'ombe 600. Wanamjua hao wakina Bashite, hao wakina Daudi Bashite wanamjua, ndio tajiri mkubwa alikuwa pale kwenye kakijiji kao. Huyo Bashite, Gwajima, Kitwanga, au nao wasema ni watu wapo hapo kijijini kwetu hapo Koromije. Huyo Gwajima, Bashite, Kitwanga aliyekuaga waziri naye akawa mlevi mlevi, wale wanatoka kijiji kimoja. Sasa pale babangu mkubwa ndio alikuwa top. Hebu angalia, anaishi maisha ya kimaskini. Ndio huko nilikuwaga naenda likizo zangu, kuna mangozi ya ng'ombe huko, nalalia mangozi huko, lakini ana ng'ombe 600. Hebu fikiria, watoto wako 70, mimi na ndugu zangu 70 70 wa baba mmoja hapo Koromije, 70. Sio kwamba na joki, niko serious, na wake 8 kijijini hapo, wanalala kwenye mangozi ngozi tu, yeye kazi yake kuoa tu, anahama, alishafariki. Sasa ukiangalia ndio tajiri, mkulima tajiri. Sasa hebu angalia utofauti wa mkulima wa Ulaya na wa huku, kwa sababu wale mabwana mifugo wanawafundisha umaskini watu wa kijijini, hawawafundishi utajiri. Hivi ukienda ukawafundisha ukawaambia uza ng'ombe 100 ngapi, tengeneza mashamba ya kisasa, kanunue ng'ombe mwabuki kule za maziwa upate maziwa mengi, fanya hivi fanya hivi, nunua matrekta kwa ajili ya kulima na nini. Nani anawaelekeza hivyo wakulima? Nani? Wakulima wote wanafundishwa umaskini ili wasizibuke, kwa sababu ndio mapiga kura mengi sana ya CCM. Wanaona wakiyatafutia utajiri yatanunua madishi litanunua dishi, likinunua dishi likaweka TV litaanza kuona uongo, baadaye linawanyima kula. Hawawezi kuwafundisha ujanja, watawaambia hivyo hivyo tu kwamba wekeni mavyakula, inakuja njaa, yawe mamaskini tu mamaskini tu mamaskini. Tukiitoa hii serikali, tukiandamana tarehe 9, hata hao wakulima tutawafundisha namna ya kuwa matajiri. Watakuwa hawasumbui nyinyi mnaokaa mjini. Wao wana hela, lakini wanawasumbua wazazi wa mjini. Wakati mtu ana ng'ombe 100, ana mahindi yamelima mengi, lakini anakusumbua mtumie hela. Hii kitu twendeni tukaigeuze, twendeni tukaigeuze kabisa hii kitu. Tutokeni tarehe 9 tukageuze kabisa haya maisha. Watu wa vijijini wote ni mabilionea. Mimi nilibahatika kukaa vijijini. Zima maiki nani maki. Nilibahatika kukaa Ulaya, nani eti Ulaya. Nilibahatika kukaa vijiji vya Ulaya kipindi cha corona.
Nilibahatika kukaa, nilienda kujificha vijijini. Kipindi cha corona kulikuwa kuna shida shida, watu wa Ulaya tulipata shida. Yani ni shida shida tu, ukionekana hivi sijui unawe mikono, yani ilikuwa bugza tu. Nikaenda kukaa kijijini kabisa, vijiji vya kule kama vya huku tu, vijijini kabisa, kwa wafugaji wana mang'ombe, makondoo na nini. Nimekaa pale karibu mwaka mzima. Yani nimejifunza wenzetu wanatengeneza samli kama hivi hivi tu, kama sisi tu wanatengeneza nini kila kitu, lakini wenzetu wametengeneza kitu kimoja kisasa. Mkulima kwa mfano kama si nyumbani kule tuna maardhi kubwa tu. Sasa huku wenyewe wamechukua ile ardhi yote akapanda nyasi, amepanda nyasi za kula mifugo, eneo kubwa. Hata vijijini huko babangu mkubwa alikuwa nayo maeneo makubwa, lakini sasa hakuna mbinu kama hiyo. Wanatengeneza vile, anakuwa na ng'ombe anaziweka maximum, sio uwe na mang'ombe mengi. Anakuwa na ng'ombe labda 100, anaweka maximum, anakata, anaweka nyasi, alafu analikata lile zizi katikati, huku zinaota. Zikishakuwa ndefu anafungua geti, zinahamia huku, zinakula huku, labda hata kama karibia hata wiki hata mwezi, saa ingine maeneo kubwa zinakula taratibu taratibu tu. Haya ya huku huku yanaota, haya ya huku. Ikifika kipindi cha mvua yanakuwaga nyasi nyingi, si mnajua hata huko mapolini wanazikata kipindi cha mvua, zinakatwa zile nyasi, zinakaushwa. Kipindi cha mvua majani yanakuwa mengi, wanayakata wanayakata wanayakata, yanakuwa mengi mengi, mafurushi na mafurushi, kwa sababu yanakuwa ni mengi kipindi cha msimu. Najua na nakumbuka tuwaga tunaambiwa tukakate mifagio, sijui saa ingine shuleni tunatumwa, si yanakuwa wasa wenzetu wanaweka. Ikifika kipindi cha baridi, zile ng'ombe zinakaa ndani, zinapewa yale majani makavu, zinaendeleza tu kula. Sasa sisi nyumbani tuna hali ya hewa nzuri. Ikifika kipindi cha kiangazi, yale majani tulionayo tunawapa. Tunashindwaje kuwafundisha wakulima wetu kama huku kuna utofauti gani? Kwa nini tusiwafundishe eh? Lakini tumewaacha kwa sababu gani? Wameachwa kimkakati, wameachwa kwa sababu wapiga kura wengi wako vijijini. Sasa CCM inatumia mtaji wa wajinga ili waingie madarakani. Wakiwafundisha wale wakapata elimu, wakanunua madishi, wakawa wanajua dunia inaendaje, na wenyewe wanasikiliza TikTok kama sisi, wakiwa wanajua kila kitu, wanasikiliza hii TikTok tunavyobishana. Baba hawatoi kula kwa CCM. CCM nakwenda na maji, hawatasubutu kutoa kula. Wakinisikia kama mimi ninavyoongea hivi kwamba wewe ni tajiri unatembelea masuruali ya kutoboka tu, wakute na wachambulie hivi life ha. CCM ndio hawataki haya mambo, hawataki hizi idea, hawataki story kama hizi nazoongea. Hizi story nazoongea kwa CCM, mimi ni mwaini, mimi nastahili kufa kwa haya nayoongea kwa CCM, nastahili kufa. Hawawezi kuyafanyia kazi kwamba wewe kufa ili tuendelee kuwa matajiri. Ndio maana wameamua kuwekeza nguvu kwenye kuua. Wameweka nguvu kubwa kwenye kuua. Kwa sababu nini? Kuyazimisha mawazo ya watu wenye manufaa na ile nchi. Ni hicho tu. Wale watu wenye akili nzuri wanawaua. Angalieni wakina Heche, angalieni wakina Tundu Lissu, wanawaua wale watu wenye idea nzuri, hawataki waongee. Hivi nikikuuliza, hizi press zilizofanywa za CCM zina maana gani? Mabondia wamefanya press, Shehe sijui mkuu kafanya press, kuna chawa watatu wamefanya press, wanasema sijui nini nini. Au wanaisaidia nini serikali? Wanaisaidia nini serikali? Press za mabondia, press ya huyu shehe, kuna press ya mwingine anatukanana na Mange Kimambi, kuna press nyingi, tuna waandishi wa habari wanaweka mic. Lakini mimi nikiomba press nikapiga hizi nondo, nauliwa, nauliwa, nauliwa. Sasa hivi anayepiga press mmoja tu, ni mmoja tu Tanzania anayepiga press kama hizi ni mtu mmoja tu, ni Mwabukusi peke yake ndio anayepiga press kama nayoongea mimi, ni yeye peke, na yuko kimkakati, hawawezi kumuua kwa sababu ni rais wa TLS. Hicho kinamlinda. Wakimuua huyo, na maana Tanzania nzima itashtuka na nchi za Ulaya zitaingilia kati. Ndio maana hata kwenye kumwalika kule siku ya jaji mkuu, jaji kamwalika, lakini mwangalieni jicho alilokuwa anampiga wakati anatoa hotuba yake Mwabukusi.
Kwenye kikao cha majaji alipiga msumari na mshono pale pale, piga mle mle, amejitutumua yule jaji. Yo, mnaisema mahakama haiko huru, haiko huru, kwani ni uongo? Hii ndio serikali yetu. Watu kama akina Mwabukusi hawatakiwi kuonekana, wanataka majinga majinga, makina Baba Levo, Babu Tale, hao ndio wanawataka. Kwao ni furaha mno wakiona ameshinda ubunge mtu kwao wanashangilia. Nyie jamani, wanashangilia. Akishinda mtu mwenye akili hawawezi kumkubali. Washinde kina vijana kama akina Mnyika waingie bungeni, hawataki, hawataki. Wanataka majinga ili asije akasanua madini. Kipindi walivyowaingiza Heche, Tundu Lissu, Mnyika na kina Lema, walifufua mahepa, walifufua haya mawizi ya kina Andrew Chenge, mawizi ya kina Muhongo, kina Karamagi, nani, mawizi wizi yakawa mengi kwa sababu walikuwa wanafichua. Wako wapi? Wameamua kuwafukuza ili waendelee kuiba. Okay, naona mimi ni nyamaze sasa, tuache na wachangiaji wengine. Dada Maria kama atakuja, Nuruvazi kama atakuja, basi tutaendelea, lakini tujitahidini tupige nondo ambazo za kuwahamasisha watu watoke. Alafu na haya masuala ya nani, masuala ya kubishana bishana, sijui tunaanzia wapi, hebu tuyaacheni. Kama mtu ana nia ya kutoka atatoka. Naona kuna wengi wanakuja wananitukana kwenye comment, sijui wanatumwa, sijui. Naona hawa wanakuja kuja watu wananitukana kwenye comment na kwenye inbox. Sasa sijui mimi kwa kifupi sijaongelea kuhusu point ya
Kaka, nimepiga nyundo watu wengi sana hapo kaka, wengi mno. Kwa hiyo endeleza.
mimi siongelei hapa. Yaani kuna watu ambao ni wa kwetu, ambao ni wa kwetu kabisa.
Ah, okay.
Naona wananifuata inbox, wanatukana ya kwamba mimi ninaongea kuhusu watu waende Ikulu. Lakini hebu kumbukeni swala la Ikulu sijalileta mimi. Swala la Ikulu amekuja kuongea Dada Maria. Dada Maria ni mtaalamu nadhani kutuzidi sisi wote hapa. Kwanza ni mtoto wa waziri ambaye waziri ameitumikia zaidi ya miaka hata 30. Kwa hiyo anazijua vizuri serikali zetu. Kwa hiyo kwa sababu ni mtoto wa waziri ana marafiki wengi serikalini. Nadhani labda marafiki wa baba yake Sarungi, nadhani kama mlikuwa mjui, alikuwa waziri wa ameshikilia nyadhifa nyingi, waziri wa elimu, sijui waziri wa afya, amekaa mpaka kwenye michezo. Anyway, kwa hiyo yeye anajua mengi zaidi, na yeye anapewa taarifa nyingi sana na serikalini kuzidi mtu yoyote, kuzidi hata Mange Kimambi. Anapewa taarifa nyingi sana, zingine hata anampasia labda na Mange. Sasa alivyokuja na system ya kusema kwamba UN patakuwa pamefungwa kwa sababu itakuwa ni holiday, mimi nilimsikiliza yeye na nikawaambia mnasikia. Kwa hiyo mimi nilisapoti maongezi yake kwa sababu yalikuwa na mshiko, lakini tukakubaliana kwamba basi pale UN pawe point, kwa sababu tumeamua kutoka, pawe point tu basi, mkifika mnaongoza sehemu nyingine, lakini tusiende UN kama kutegemea kama alivyosema Abiri kwamba watatoka kutulinda. Watatoka kutulinda pale getini endapo itakuwa siku ya kazi, hilo kaeni nalo. Lakini siku ambayo sio ya kazi, anakuwepo mlinzi mmoja au wawili tu ambao wanakuwa ndani wamejifungia. Ndivyo Maria alivyosema. Kwa hiyo Maria akakubali wazo la watu wote kwamba basi iwe point tu pale, iwe kama sehemu ya kukutanikia na kuanza kuongoza, au kama ni kuparalyze, tunaweza tukabana hata kwenye barabara fulani, tukalala pale pale, tukapiga magoti pale pale tukiwa wengi, tukapiga magoti pale pale kwenye barabara hata ambayo linakaribia kwenda Ikulu, gari itakayoingia Ikulu na wewe azisitoke, hata kama tusipofika pale getini, sio mbaya. Maana kuparalyze manake hata kama tutalala barabarani tu, barabara ambalo tunajua lina junction kubwa, Kwa hiyo haya mambo sio ya kunifuata mimi kwenye ma inbox na kuanza kunitukana, sioni kama inasaidia, na siwezi kuwataja hapa kwa sababu sitaki marumbano, umeona? Kwa hiyo mtu anayekuja na tukana tukana, mimi naona na wanakuja kutukana ambao ni wa kwetu. Mimi labda kama watu wanakasirika, hichi hapa kitu sikipendi, na takisema na siwezi kuacha kusema. Sitaki kusikia mtu anachangisha mchango kwenye hizi live. Sitaki kusikia mtu anachangisha mchango kwenye hizi live kwa sababu zitatuletea maneno. Unachangisha mchango kwenye hizi live za nini? Wao kama una nia ya kumsaidia aliyeumia, wewe hata ambao unakaa nje, fanya maarifa yako juu chini, zimpate anayekaa muhusika. Usizipitishie kwa watu, mnatengeneza mazingira ya kutapeliana tu. Mtafute mtu muhusika, wagonjwa wako wengi walioumia, mtafute muhusika, mtumie pesa. Lakini hii swala sijui eti afu, kwa mfano kama kuchangisha mabango hivi, bango na lenyewe ni la kwenda kuchangisha karatasi la manila lile unaenda kununua sijui shilingi 200 na makape, au tafuta likipande tu la shuka ndani pale, eh?
Kaka Sama, Kaka Sama,
Na kamchupa karangi tu unafanya ile ya kuspray, unaandika tu Samia must go. Shilingi ngapi hiyo ni ya kuletewa hela hiyo nayo?
Brother Sama,
Naam.
Brother Sama. Kwanza samani kwa kukosea adabu kukuingilia kwenye kwanza samani kwa kukosea adabu kwa kukuingilia kwenye maongezi yako, lakini nilikuwa naomba jambo moja.
Naam, nakusikia.
Hebu tuamue kitu kimoja, tunaelekea wapi? Na yani naombeni hili tuliweke sawa kwa, yani naombeni tutamko liwe moja.
Hiyo mbona imeshajulikana, imeshajulikana. Watu wameambiwa wote, hata jana tumekaa vikao vitatu hapa, watu wameambiwa wanaenda Ikulu. Basi
Asante, asante, nashukuru sana, asante sana
jana simesemwa hapa UN itakuwa kama ni point tu pa kupitia, kwa sababu UN tunaenda kufanya nini? Kwa sababu ni holiday, pamefungwa.
wazi hilo, nashukuru sana.
Hebu nisikilize.
Endelea baba.
Kwa watu mnaonisikiliza jamani, ambao kweli mnaamua kutoka kwenda kuandamana, msibabaishwe na kitu chochote. Mazali mtu umetoka, utachagua pa kwenda, kwa sababu sehemu zote lengo letu ni kuparalyze. Mtakaofika UN laleni pale barabarani lisipitike. Mtakaoenda Ikulu muende na nyewe muweke. Mimi naona hata haina haja ya kurumbana. Point ni hizo hizo tu, haina haja ya kulumbana. Cha msingi ni kuparalyze, ni kuweka ujumbe. Mabango ndio yawepo, kila mtu ashikilie bango. Mabango yao ya muhimu, na mabango ya kuuziana haya, mimi sitaki upumbavu. Mtu kama mtu una nia ya kutoka bango, tengeneza tu, nunua manila, kunja, usilishike mkononi, unaweza ukalidumbukiza hata tumboni tumboni humu, kama nyewe kina dada unafunikia na dera. Basi ukiamua kutengeneza kipande cha shuka, chukua kipande cha shuka, nunua rangi ya kuspray, andika pale Samia must go, andika nini, chukua hata rangi ya kawaida, chukua na sponji, chukua rangi ya kawaida, chukua sponji, chukua na kamti, funga pale, chovya kwenye sponji, andika pale Samia must go. Ni shilingi ngapi? Hilo ndio nikuuzie bango, nikuuzie bango la hivyo hela.
Na
Linahitaji pesa hilo?
kitambaa tu cheupe mita 1 ni shilingi 2,300. Mita 1 ya kitambaa cheupe 2,300.
Linahitaji pesa hilo? Hebu tuacheni, tutumieni akili. Msije mkawa mnakuja kunifokea inbox kwa sababu ya vitu vya kijinga. Hakuna haja ya kuchangisha pesa. Kwanza mnapochangisha mapesa hivyo, baadaye wanaandika kwamba mnaongwa na mashirika si ya wapi. Ni uongo. Hakuna mtu anayepewa hela. Haya mambo ya nini, mtu anaweza akaongezea sifuri sifuri akakwambia unaona huyu hapa alipewa bilioni ngapi? Mtu si anaongeza masifuri. Tusikubali hao watu wanaochangisha. Msikubali mtu kama mnanisikia hapa, wewe ambaye unatuma hela ya mabango, sikuchangisha mabango, achaneni na upuuzi kabisa sasa hivi. Kwanza inakuja tunaandikwa, oh, ametumiwa hela. Nani ametuma hela? Mtu kama anataka nia ya kumsaidia mtu anayeumwa, jamani, hospitali zipo, wale wagonjwa wapo, zipigieni simu hospitali. Jamani, hapo kuna wagonjwa wale walioumia siku ya tarehe wapo. Nani? Naomba umpe simu, atakuja, mpigie video, mtumie hela.
Nadhani nilishawahi kuliongea hilo. Kuna siku mtu alikuja, kaka Sama, tunataka tutumie watu walio wagonjwa. Nikamwambia tafuta mgonjwa, mtumie mwenyewe mgonjwa, isipite kwa mtu. Nilisema hivyo. Kupunguza nini? Kupunguza maneno na kupunguza ujinga ujinga huu. Ma CCM wanaongeza masifuri sifuri, wanawapanga watu, baadaye wanakuja kukuambia unaona huyu hapa alitumiwa tarehe fulani. Kwani hamjaona, hamjasikia humu kwenye mamitandao wanasema kwamba eti sijui wakina Maria wanapewa mabilioni, si wamenunua mapikipiki ya waandamanaji? Si ni uongo? Huyo Maria ana shilingi ngapi ya kusema hivi amegawiwa mabilioni ya kwenda kuanga? Ni watu wana mapenzi na nchi zao tu. Kwa mfano kama mimi hapa ninavyoongea, kwani mimi nikiamua kukaa kimya, nikiamua tu nizime tu simu yangu nikae tu kimya, kwani nani ananidai? Hamna. Ni ile tu tunaumia kwa sababu wote tumezaliwa pale, kwa sababu kukomboa nchi haikombolewi na watu wote wa Tanzania nzima. Ni watu wachache ambao wanakuwa wanaumia, kama mimi mmojawapo, wa kina Mange, kina Maria, kina Nuruvasi, tunakuaga wachache. Na nyie wote hapa 400 mliopo, 1000, tumefika buku 1000 mliopo hapa. Hiyo sasa mimi nikiamua kukaa kimya naweza nikakaa kimya, kwa sababu nilikuwa na shughuli zangu, nadhani wengine mnajua nilikuwaga na shughuli zangu, nafundisha watu safari ya kwenda Ulaya na nini na nini, naongea. Nimeacha saizi na mwezi wa 3 si wa 4, nimeacha kabisa, nipo hapa. Nipo hapa. Na kule sio kwamba nilikuwa sipati hela. Una watu walikuwa wananipatia hela, baada sama nataka hivi nitakutumia. Lakini mbona nimeacha? Hiyo miezi 4 yote ningekuwa na kiasi gani? Mbona nimeacha? Na mimi nipo hapa napiga kelele hapa. Nimeacha kabisa. Nilikuwa na charity, natoa kwa pesa kwa watoto yatima, wanachanga watu napeleka. Saizi nimesimama karibu miezi 3 sijatoa michango. Nimeshachangisha karibu milioni 12. Nimegawia watu watoto yatima mikoa 12. Nimeenda Arusha, nimetoa michango Arusha, Mwanza nimeenda mara 2, Mbeya nimeenda mara 3. Wanaenda ile group yangu tumetoa Segerea kwenye lile gereza liloko Tundu Lissu nimeenda, ambao mnaijua peji yangu mnajua, na wengine ambao mpo hapa mnajua. Tumefanya mambo mengi. Dar es Salaam tumeenda Mwananyamala hospitali, tulimtembelea binti alijifungua mapacha akiwa na miaka 16, amepewa mimba na bodaboda, tulimtembelea pale, nikampa msaada wa pesa na nini, nikampa na t-shirt ya nyundo ile ambayo navaaga. Tumeenda, yani tumezunguka sana. Tumeenda Dodoma, ninaye kwenye grupu langu mpaka mkuu wa mkoa yupo, mkuu wa mkoa wa Dodoma muulize. Nimeenda pale kwenye kituo cha mkuu wa mkoa wa Dodoma, nani yule pale alipokuwa Ndugai, tumetoa misaada kwa watoto wameparalyze miguu mara 2, zaidi ya milioni 1,500,000. Nimeenda pale na mkuu wa mkoa, na kwenye nani, kwenye page yumo mkuu wa nini wa Kongwa, umeona. Kwa hiyo nilikuwa na mambo yangu nafanya na mimi, lakini nimeacha, tumekuja kupambana hapa kwa ajili ya kukomboa nchi. Kwa hiyo mnaokuja kunitukana tukana kwenye my inbox, sio kwamba mimi nimeanza leo kuongea hapa. Mimi nimeanza tangu kipindi cha kina nani ule aliyegombea urais na Kikwete. Huyu yule tumeanza kampeni pale 2010, kila mara ni. Kwa hiyo haya mambo tunayafanya kwa mapenzi ya kutoka moyoni. Tujitahidini tu tarehe 9 tutoke wengi, hasa Dar es Salaam ndo tunaenda kukomboa nchi. Dar es Salaam. Dar es Salaam mimi nilikuwa nasema watoke watu 300,000, lakini kuna mtu kaja kunaambia bana hapo watatoka milioni. Bana wakitoka milioni Dar es Salaam. Wakitoka milioni Dar es Salaam tusalini sana, yani tukimaliza hapa tupige ibada. Tuombe watoke watu milioni. Unajua jiji moja tu la Dar es Salaam linakomboa nchi. Mnajua hiyo? Yaani Dar es Salaam wakitoka milioni 1 kama yule mzungumzaji aliyopita wakatoka, walete kati. Walete kati. Nakwambieni hivi, walete kati kwa Dar es Salaam peke yake wakitoka watu milioni 1 kama nilivyosikia, ni walete kati. Kwisha habari, kwishne. Nakwambia haki ya Mungu. Kwishne. Yaani wakitoka watu milioni 1 ni habari nyingine kabisa. Hapo katiba mtaiona, nyie mwenye mananasi mtapeleka Ulaya, wa maparachichi mtauza Ulaya, parachichi moja linauzwa 12,000, mtapata hela. Wa makorosho nyie mtatajirika.
Wa maembe, vile viembe vidogo vidogo wa Mwanza, Kisesa Kisesa kule yanalimwa. Nyie ni matajiri. Nyie nakwambia wa Kisesa tokeni. Ile miti miwili ya miembe. Nyie Kisesa Kisesa kule ndani kwenda Igoma Igoma. Ile miti ya miembe tule tuembe tule twa kufyonza. Kudadadeki. Ile miti miwili. Ile miti miwili, kwa sababu mimi si nimekaa huku. Wewe ni milionea, wewe Msukuma, wewe uliokaa huko. Aya, nyewe wa Tabora wale maembe dodo yale ya kijani hapo linaiva. Hey, tokeni. Tokeni, sisi tukishapata tutakuja tutafundisha hiyo namna ya kuuza hayo manani, muwe matajiri. Wenye miembe miwili tu nyie ni matajiri. Lakini leo nyie ni mamaskini, maembe mnapanda kwenye mamiti, mnang'atwa na manyigu, mnavimba mapua. Alafu mnaacha. Yani ni upumbavu upumbavu tu. Yani mna utajiri mnauchezea. Kwa sababu nini? Imeamua kuwapumbaza nchi ili nini? Msishtuke. Lakini tutakapo kuja, mimi nawaambia nyie ni matajiri. Yaani mmekaa kuliwa na manyigu tu, utalikuta likijana linakula tu maembe linayafyonza tu linatupa, kumbe linatupa utajiri. Inatupa utajiri. Mimi nawaambieni nyie ni matajiri. Nakwambia ukiziona parachichi za huku, parachichi za huku, yani parachichi za huku, yani unaweza ukasema kwamba sijui niseme sijui niwaambieje. Ninazo picha, ningekuwa nimefungua video. Yani hata unaweza mwisho ukaongea matusi bure. Yani viparachichi. Nadhani mmenielewa, nimekusudia. Mwenye D mbili kaelewa. Mwenye D mbili kaelewa. Hebu tucheke kwa mashine Barikisi, alafu niachie mtu. Mwenye D mbili kaelewa. Hivyo viparachichi vilivyo. Yaani hivyo viparachichi vilivyo unaweza ukaongea matusi. Mwenye D mbili ameelewa. Kama una D mbili kazi kwako. Okay, mimi namaliza. Kwa hiyo jamani, basi tarehe 9 tutoke wengi. Ili tusile ngozi za ng'ombe, tusile ngozi. Wazanzibari leo mmenifurahisha, mmekuja bwana Sama, tunakula sasa hivi ngozi. Kaniambia kesho ananitumia lile bucha la kuuza ngozi. Kesho kia Mungu. Wanauza ngozi saizi. Kwa hiyo saizi hali ni mbaya ya uchumi. Kuna dadake wewe mpaka uiandike, wewe mjinga nini? Mimi nakwambia D mbili wewe mpaka uandike. Okay. Barikisi, mimi nimemaliza. Mimi nimemaliza. Aingie mwingine, mimi nitakuwepo chini hapa, nitakuwa nasikiliza. Kama nitahitajika, nitafungua mic.
Kaka Sama, lakini ili jahazi nimekukabidhi wewe ujue mwanzo mwisho. Yeah.
Basi tuanze kupiga nondo. Basi tutaanza na nani? Cute. Cute, kula dakika zako hapo. Kula dakika zako mbili. Alafu akitoka aingie mjumbe. Tupige wote hapo juu tumalize.
Okay.
Tukimaliza wote tunashuka wote. Yaani tunapiga dakika mbili mbili hapo afu tunateremka wote. Tunapandisha vichwa vingine. Okay, anza Cute.
Okay. Kwa kweli mi nimefurahi sana. Mtu anaweza kaona yani kama vile labda huyu naye mbona anaongea tu bwana, hebu aende direct apige nondo za tarehe 9. Lakini haya yote tunayoongea ni pamoja na hiyo tarehe 9. Haya yote yanahamasisha na yanatutia machungu, ndo tujue jinsi ambavyo nchi yetu imebagazwa kiasi kwamba watu tunakuwa hatuelewi haya yote au watu wote hawaelewi haya yote. Kwa hiyo ni muhimu pia kuyaongea na kutiana hamasa na kueleweshana ni kwa nini tunatakiwa tuandamane, na hiyo ndio sababu kubwa ambayo inatufanya tuandamane kwa ajili ya kuikomboa nchi yetu na kujikomboa sisi wenyewe. Kama tunavyosema, nchi haina utajiri wa madini tu, bali nchi ina utajiri pia wa ardhi. Ardhi yetu sisi ni ardhi yenye rutuba, alafu pia vile vile tuna ardhi kubwa ya kutosha ambayo watu wangeweza pia kuwekeza kwenye hivyo vilimo, kwenye nini, vitu kama hivyo. Lakini kutokana na mazingira ya serikali tuliopo au kutokana na mazingira ya utawala tulionao wa tangu miaka 60 hii, ni kwamba yani haiwezekani, na kila kitu kimekuwa kinaonekana ni kigumu, na bado Tanzania tunaishi kwenye mazingira magumu. Wengine tumezaliwa tumekuta huo Huo nini, wengine tumezaliwa tumekuta wale wakoloni weupe hawapo, eh? Lakini huwezi amini mpaka sasa hivi sisi wengine bado tuna mateso ni yale yale, na tunaona shida ni zile zile. Tukiangalia serikali imekuwa ni watu wale wale wachache. Yaani ni kwamba kama kweli serikali, kama kweli nchi ya Tanzania ni nzuri na ina neema na ina faida nzuri, basi ni kwamba ni vya watu wachache tu, na ndio sababu kubwa tunataka tuandamane ili kwa ajili ya kwenda kufanya haya yote na hizi faida zote ziwe ni zetu sote. Kwa hiyo jamani, tuandamane. Ikifika tarehe 9 lazima tutoke wote. Kwanza kabisa lazima tupate ule uchungu. Ndugu zetu waliuliwa sana mwezi uliopita, tarehe 29 hiyo, ndugu zetu wamekufa sana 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 kwa ajili ya kuikomboa nchi yetu. Kwa hiyo milango imeshafunguliwa, wao walifungua njia. Sisi hapa tusiwe na chochote cha kusita. Kwanza hamna kitu chochote ambacho ni kigeni kwetu wala cha kututisha. Tusikubali kuletewa habari mpya, kwa sababu hakuna habari yoyote mpya kwetu. Habari mpya ilikuwa ni ile ya kuuawa watu zaidi ya milioni 10 katika nchi yetu ya Tanzania, kitu ambacho hatukutegemea, hakijawahi kutokea wala hatujawahi kufikiria kama inaweza ikawa kama hivyo. Kwa hivyo ndugu zanguni, tutoke tarehe 9 kwa wingi, kwa sababu wingi wetu ndio ukombozi wetu. Yaani mchawi ni wingi, mchawi ni kutoka, mchawi ni wingi wetu. Kwa hiyo tutokeni kwa wingi. Mabango yetu tusisahau, maana mabango ni muhimu sana. Yaani haya maandamano ya safari hii yanahitaji zaidi mabango. Kwa hiyo jamani, mabango ni muhimu sana. Tuhakikishe usichukue kitu cha mtu yoyote, kama tulivyosema, usikubali kupewa chakula, kinywaji chochote unapokuwa kwenye maandamano. Jiandae mwenyewe, nunua glukozi yako, mabango yako, tutoke tukaikomboe nchi yetu kwa wingi kabisa. Nashukuru sana kwa hii nafasi. Asante. Naweza mkanishusha.
Hamna tatizo, mimi nitakushusha, haina tatizo. Asante sana, asante sana cute point, kwa kweli umeongea point sana. Basi utashuka. Karibu mjumbe.
Asante kaka Sama, asante.
Mjumbe, fungua mic.
Nimeshafungua kaka, nimeshafungua mic. Nashukuru, naweza nikachangia.
Dakika zako mbili. Dakika zako mbili.
Sawa, asante. Nadhani mimi dakika zangu mbili hizo,
Mbona nani Balkisi inakataa kushusha? Hebu jaribu kuteremka nani cute tuone. Mimi nikikushusha inakataa. Karibu mjumbe.
asante.
Okay.
Nadhani kuelekea tarehe 9 tumebaki masaa tu ya kuhesabu. Cha kwanza kabisa naomba nikumbushe ambao tumekuwa na maombi baada ya kutoka kwenye maombi, wengine nadhani watakuwa wamemaliza leo na wengine watamaliza kesho kwa ajili ya jambo letu la kumhitaji Mungu. Wakati wao wanatumia waganga, wanatumia mashetani kuzimu huko, lakini pia wakiwa wanatumia silaha, wakiwa wanatumia pengine vyeo vyao, wanatumia na umaarufu wao. Sisi tunatumia Mungu tu. Huyo Mungu ndiye atatusaidia kutetea haki yetu kama Watanzania ili tuweze kurudisha nchi yetu kwenye mikono yetu. Nadhani tukumbuke kutoa sadaka, tutoe sadaka, maana na wao kule huwa wanatoa sadaka kwa miungu huko kuzimu. Kwa hiyo tukumbuke kutoa sadaka, lakini wasi hata wale ambao hamkufunga, jaribu kutoa sadaka. Unaweza kujiuliza, nitatoa wapi sadaka na wakati kanisani kwetu wanapingana na hili? Nitatoa wapi sadaka na wakati msikitini kwetu wanapingana na hili? Sadaka unaweza ukaenda hata kwenye kituo cha watoto yatima. Kama ulivyomsikia kaka Sama anaongelea habari ya hivyo vituo, nenda. Inawezekana kuna mahali wanahitaji mpaka appointment. Fedha haihitaji appointment, labda vitu. Fedha, peleka fedha. Na kabla hujaipeleka inenee, mwambie Mungu kupitia sadaka yangu hii na kipindua kiti ambacho wamekikalia hao viongozi dhalimu, rais ambaye ni rais feki, lakini na makamu wake feki, lakini pia na waziri mkuu feki, lakini pia na baraza la mawaziri wote wale, bunge wamekalia vile viti ni feki wote hao, lakini mkuu wa majeshi Mkunda kiti anachokikalia ni feki. Unasema Mungu, kupitia sadaka hii napindua hicho kiti, lakini kupitia sadaka hii napindua mkuu wa usalama wa taifa kiti chake alichokikalia, lakini pia na wakuu wa mikoa wote hao ambao ni wateule wa huyo mama ambaye ni muuaji. Kupitia sadaka hii unainenea, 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 baada hapo unapeleka hiyo sadaka huko.
Unaipeleka huko, na baada ya kuwa umepeleka huko utatulia sasa kusubiri, nadhani uipeleke kesho. Unaweza kujiuliza nitapeleka shilingi ngapi? Peleka unayoweza. Hata ukipeleka 2000 umeinenea hivyo, hiyo 2000 itaenda kununua chumvi pale, na Mungu atakuwa amesikia. Tukifanya hivyo kwa umoja wetu huu nchi nzima, kama ambavyo tunakusanyika hapa, mpaka mfano kama hapa watu 1000, halafu hitaji letu ni moja na tumelinenea la mfanano, lazima Mungu atatusaidia na tutamuona kitushindia. Nataka niongee kitu. Tutoke kwa wingi. Hivi vitisho ambavyo vimekuwa vikitokea, wanataka kupunguza idadi ya namba, na sisi nataka niwaambie tutatoka kwa wingi. Nimekuwa nikihamasisha watu pia nje na huku kwenye magrupu yetu, na hata leo nimepata fursa ya kutembelewa na wageni nyumbani, walikuwa wengi. Ilikuwa ni idara ya kwaya ya vijana, nimewaelimisha, nimewaelezea. Lakini pia nje, pia getini kwangu kule kuna watu wanakaa kwa ajili ya kutumia wifi. Nimewapa elimu hiyo, na wengine walikuwa hawajui, wanaonaga vile vipande tu, hawajui kama tukogo live huku. Kwa hiyo nikawaelekeza namna ya kupata live, nikawadownloadia pia ile VPN, wakajua kumbe huku ndiko tunakuja. Nikamwambia huko ndo kuna bunge huko, mambo yote yanasokwa huko. Kwa hiyo ndugu zangu, tuendelee kutoa elimu hata kesho. Kuna watu hawajui pia, tutoe elimu, lakini kubwa zaidi tutoke kwa wingi. Wakati tunatoa elimu waambie hatutapigwa, maana ni uhalisia, na wape sababu kama ambavyo tumekuwa tukifundishana hapa, ili nisile muda. Wape sababu kwa nini hatutapigwa, na wape sababu kwa nini tutoke kwa wingi, wape tutashindaje kwa tutatoka kwa wingi, wape sababu zote hizo. Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka kuzitumia dakika zangu hizi kwa ajili ya kuhamasisha hilo jambo. Hakikisha sadaka inatolewa, hakikisha nakumbusha ambao walikuwa hawajui, lakini hakikisha tunatoka kwa wingi. Sadaka itolewe hii, msiache, msisahau hili. Asante.
Sana, asante sana mjumbe. Utabidi ushuke. Nataka baadaye pabaki wazi kabisa, baadaye nitapandisha wengine. Mjumbe naona tayari. Okay, surprise, karibu dakika zako mbili. Hosi, zingatia muda, wewe ndio utakuwa timekeeper, sawa?
Asante sana jamani, mimi nilikuwa napenda Okay, mimi jamani napenda kuwahimiza watu wa Arusha jamani, watu wa Arusha, watu wa Arusha, watu wa Arusha nawaita.
Surprise, dakika zako mbili, fast fast.
Tunaombeni tutoke kwa wingi jamani, makutano tumetangaza jamani ya ICC. ICC pale kuna ikulu ndogo, kuna sehemu wanapo nanili madini, wanaponunua madini. Jamani tutoke kwa wingi tukakae kwenye hilo eneo tuweze kufanya mambo yetu, tuweze kukomboa hii nchi jamani. Naombeni tutoke. Kuna hospitali, kuna kila kitu, yani hilo eneo ambalo tuliopanga tukakae. Tunaombeni tutoke kwa wingi Arusha. And tulikuwa tunaomba jamani mnifollow, nataka tupandishe live pia, naombeni mnifollow. Hiyo ndo ya kwangu jamani. Naombeni watu wa Arusha jamani, uamko ni mkubwa, tutoke tuikomboe hili taifa letu. Asante.
Asante sana, umeutumia muda vizuri sana. Okay, unaweza ukashuka hapo chini basi, anaingie Bongo Mama. Bongo Mama, karibu, fungua mic. Barikisi, mimi nikishusha mtu inakataa, labda ujaribu wewe.
Habari zenu jamani, ninawasalimu wote. Nashukuru kwa kazi kubwa mnayoifanya. Nimekuwa nikifuatilia live yenu na Mungu atawatangulia. Kikubwa ni wengi, mkitoka ndio mafanikio yenu. Natumia mfano wa Nurvazi, kitovu changu kimezikwa Tanzania, kwa hiyo moyo wangu uko Tanzania. Tunalia na nyinyi, tunaomboleza na nyinyi katika yale yaliyotokea Oktoba 29. Lakini dunia yote, yani ni kama team, the whole world is cheering for Tanzania. Yani ni wanawashabikia Tanzania, hawaamini yaliyotokea Tanzania. Sasa hivi Marekani inajiandaa, kuna possibility kubwa serikali ya Tanzania itawekewa vikwazo vya kiuchumi. Jamani, hivi kweli ulikuwa unategemea nchi ya Tanzania itakuwa inazungumziwa katika mazingira yanayofanana na nchi kama ya Zimbabwe? Ni vitu ambavyo havielezeki. Watu wengi wanaokuja Tanzania, kila tukikutana nao wanasema we love the people of Tanzania except their government all the time. Okay? Kwa hiyo ninachowaambia ndugu zangu, wengi nyie ni wadogo, lakini Mungu amewatia ujasiri. Tuko na nyinyi, sisi na sisi maisha yetu yamesimama huku tuliko.
Yamesimama kwa sababu ya Tanzania. Wengine tulikuwa tunategemea kuja Tanzania kabisa kuishi milele na milele, lakini we are shocked kwamba watu wameingizwa kwenye nyumba zao wakiwa wamelala, wamepigwa, wakauawa. Vijana waliokuwa wanakuwa trained to go play soccer in Europe from Arusha, Mbeya, Dar es Salaam, wakaenda wakauawa. Yaani ni mambo ambayo hayaaminiki. Sasa nikuulize Mtanzania wa kawaida, hivi utakavyoenda kama una tatizo unamtafuta polisi, polisi utamwaminije tena? Mahakama utaiaminije tena? Bunge utaliaminije tena? Yaani hicho ni nikisikiliza, sisi ni wale kizazi cha Nyerere, tulikuwa tunasikiliza hotuba zake zote. Nyerere akiongea hiyo Dar es Salaam, watoto wa Gen Z, kila mtu ni kama Simba na Yanga amesimama anasikiliza hotuba ya Nyerere bila shuruti. Lakini all of the suddenly Tanzania is upside down. Guys, we are with you guys. Tunalia na nyinyi, nafuatilia hizi live, ndio sio vile mtaalam sijui wa kuingia wa kufanya nini, lakini watu wengi hata kabla ya uchaguzi walikuwa wanasema hawataki kwenda kupiga kura kwa sababu hawamtaki umama. Lakini ninachosema hivi, nyie niwaambieni, nimesoma shule, watu wa Botswana walikuwa wanalipiwa shule na serikali yao. Sasa we nikuulize Mtanzania, eti wewe hela ya madafu hapo wanakuambia hawezi kukupa mkopo mpaka wewe uende ukawe CCM. Yani they are not even paying US dollars. Nazungumzia watu wameenda kusoma Amerika, wanalipiwa hela ya shule na sehemu ya kukaa, condition wanaoambiwa warudi kwenye nchi yao. Nazungumzia miaka 20 iliyopita. Sasa kitu gani? Kuna watu wamesafiri nchi 74, ma YouTube sitaki kuwataja. Anakwambia hakuna nchi nzuri kama Tanzania, na wanatoka Kenya. Wanawapenda watu wa Tanzania. Kuna wanasema Tanzania fever. Kuna kitu about people of Tanzania, there is something about it, but their government, can you imagine? So ndio maana nawaambia Mungu atasimama na Tanzania. Na this is the time you guys come out. It doesn't matter if everybody comes out. Kama ambavyo mnashabikiaga miziki, kama mnavyoshabikiaga Yanga na Simba, najua mnaipenda Yanga na sisi tuna watu wetu wamecheza soka wanazijua, wanapenda mpira, mnashabikia Manchester United. Guys, this is your country. Wanakudanganya eti Marekani nako wanalipaga tax. Sijawahi kulipa tax kwa sababu ukisha faili unarudishiwa tena zaidi ya milioni 16 kwa sababu siko tajiri. Eti nilipe taxi mpaka nishindwe chakula. Eti unalipa taxi mpaka unashindwa hata kununua kiatu cha kumpeleka mtoto shule. Sasa ndo ninachowaambia, na mimi nawatia hasira, niwaambie wanawadanganya. Na kama alivyosema Brother Sama, watu wanalipwa. Wanalipwa ukiwa kwa mfano umezaa mtoto sijui ana kilema fulani kinaeleweka, wanalipwa. Tena analipwa na mtu akuja kukuangalia, wanajua unakuwa umepata msalaba. Na kazi bado nitaenda kufanya, lakini utalipiwa. Sijasema niko kwenye hiyo situation. I'm just giving you guys an ideas. They've lied for you guys for too long. Ndio hivyo, na nimemaliza, na Mungu na tuko na nyinyi. Nasema hivi kiroho, kimwili na kiakili. We are thinking about you guys. Tulikuwa tunalia hapa mpaka watoto wetu wamezaliwa huko hawaelewi. Unalilia nini? Inabidi ukajifiche. Unasikia? Kwa hiyo ile spirit ya Tanzania, na Watanzania wanapendwa duniani kwa sababu hao watu wote wameenda kusaini mikataba huko United States, sijui wanaita Washington Accord. Wote ni kizazi cha Nyerere, wametunzwa na Nyerere. Kagame, sijui Museveni, mimi sikuwa najua Sama akasema na yule wa Congo. They have been in Tanzania. Tanzania has been the ground for peace deal signing. Tanzania cannot afford to continue with this. Yani hakuna namna wapenzi, tokeni wote, tokeni wa mama, tokeni, kwa sababu nchi ya Tanzania haiwezi kuafford kuendelea na hii regime. I'm sorry, I think I'm done and God bless you.
Asante sana, asante sana, asante sana. Wewe unabidi urudi tena upige nondo. Takurudisha tena baadaye, takupa dakika zako tena za kutosha kama 5 na nondo zako za nini, inabidi uwepo baadaye, utapiga nondo tena.
Asante.
Okay, basi unaweza ukashuka hapo, lakini baadaye nitakurudisha, maana unatandika nondo zile zenyewe. Okay, Barikisi, unaweza ukamshusha huyo aingie Trump, ili wakiisha tunapandisha tena wapya, tunapiga nondo tena dakika mbili mbili. Saa hizi utaratibu uwe huo, sababu tukipandisha watu mara huyu azimi maiki mara huyu sasa inakuwa fujo tu. Okay, Karibu Trump, dakika zako mbili, piga nondo sasa. Trump 3 moja, Trump 3, Trump 3.
Kaka, nipo hapa.
Huyo
Nipo hapa.
ulikuwa umelala, ulikuwa umelala.
Kaka, nimesikiza niko
Anyway, nawa uso basi fasta fasta hapo. Wakati huo ni mkabidhi Maki. We kutona nawa uso ndakurudia mara ya pili. Maki, fungua mic.
sawa.
Mwenyekiti, habari.
Nawa uso nikirudi wewe umeshakaa vizuri. Okay. Maki, piga nondo dakika mbili.
Mimi kwa kweli niko standby, nimeshaandaa bango langu naye ninawaomba na ninapita mtaani nikihamasisha kila mtaa ninakopita, naambia jamani, asipotoka mtu. Nasikia huko Mbezi leo wamesema hivi, asipotoka mtu hawatawaacha ndani, ni door to door. Na huku nimewaambia na sisi tutapita door to door, kwa sababu hii keki tunayoipambania sio ya mtu mmoja, tunapambana ili tuje tufaidi wote. Kwa hiyo kinachotakiwa sisi tupate faida yetu sisi ni namba. Hata kama kutoka hatutaanzia UN, tutoke kama tulivyotoka tarehe 29. Yaani mtu unatoka kama unaenda zako tauni, ukishakuta fungu unaunga nalo. Mimi naamini Mungu yuko pamoja na sisi, na ninaendelea kuwaombea kila mtu mwenye pumzi ya Tanzania aliyopewa na Mungu, basi apambane katika kulikomboa hili taifa. Tuko kwenye dakika za mwisho, tuko kwenye dakika za majeruhi. Tusipotoka hatutakuwa na, hakuna mtu aliye salama kwenye Tanzania hii kama hajatoka, hata mmoja, hata kama ni kiongozi. Usipotoka hauna usalama, yaani namba zako zinahesabika. Kwa hiyo tunaomba jamani wa Tanzania, vijana kwa wamama, kwa wazee, kwa kweli tusonge mbele kwa ajili ya kwenda kulikomboa taifa. Wengine mnaoweza kwenda mapema alfajiri, yani tutaenda hivyo hivyo.
Okay, nani Maki kidogo, Maki. Jamani, mwe mnaweka basi hata virozirozi atadondoshwa sasa hivi huyu hosti. Mwekeni ili isionekane ni maroboti. Mwekeni hata virozirozi basi. Maana naona ni watu watamtandika sasa hivi, watamshusha. Mwekeni hata vidudedude vya kuonekana kwamba yupo mtu. Malizia Maki.
Kwa hiyo kaka Sama, kwa kweli nikupongeze na niseme ule ukweli, watu wengi wasipowasikia mtu kama wewe kwenye live. Mimi nimepita sehemu nyingi, nimekuwa sehemu nyingi, naulizwa Sama yuko wapi, Habili yuko wapi? Nikamwambia jamani, wapo, ni mambo tu yameingiliana. Tuko pamoja, naamini wewe ni Haruni wetu, Habili ni Musa wetu. Kwa hiyo Mungu aliwachagua, alikuwa na kusudi maalum. Kwa hiyo tuko pamoja kwenye harakati zetu za mapambano mpaka kulikomboa taifa letu. Asanteni sana.
Okay, safi kabisa. Yes, yani hapo ndo unanifurahisha Barikisi sasa. Hapo sasa inakuwa kama ile live yetu hiyo. Wameipiga pini hawa washenzi kina Msigwa. Ilikuwa inawasumbua ile live sababu watu wengi walikuwa wanaijua ile namba. Wametupunguzia pressure lakini bado tumo tu. Okay, Maki unaweza ukashuka aingie Tanzania Gen Z. Karibu dakika zako mbili. Nataka uwanja uwe mweupe. Ah, sorry. Tramu umemaliza kunawa uso? Fungua upige dakika mbili upumzike sababu umepiga nondo sana.
Tayari kaka Sama, nishamaliza kakangu, nishamaliza. Nishamaliza baba, nishamaliza kiongozi, nishamaliza.
Umepiga nondo sana. Haya piga dakika zako mbili hapa.
Asante sana. Tanganyika twende, Tanganyika twende, tarehe 9 tuchukue nchi kwa amani. Twende kazi. Kaka Sama, tarehe 9 tunatoka. Na mimi nasababu kwa nini tunatoka tarehe 9. Mimi naambia kwa kweli. Muda tunatoka tarehe 9 kwa sababu ya maovu yaliyo katika nchi yetu. Maovu yaliyo katika nchi yetu kaka. Mimi naomba uniruhusu niongee haya maswala kwa sababu ndio mimi anayompata mwananchi wa kawaida na watakubaliana mimi. Kaka Sama, wengi wetu sisi tumeoa. Vijana wengi sisi wa Tanzania ni tumeoa. Lakini maisha ya uhalisia utaniruhusu kaka, ijapokuwa yanauma kwa uchungu, lakini itabidi nitapike nyongo leo. Naomba nitapike nyongo kwa sababu nimeteseka muda mrefu na hili swala. Swala la kwanza tunasema maisha ya Mtanzania. Mwanaume wa Kitanzania kuja nyumbani, ninazungumza kuhusu maisha. Anakuja nyumbani ana shilingi 1000. Ngoja nikiwemo mimi. Anapokuja nyumbani shilingi 1000, mke wake amekasirika, amenuna na vikoba.
Vikoba, kaka sema vikoba. Hamna amani kwa nyumba. Kaka, watu wanafanya kazi za baiskeli, anatengeneza baiskeli ama anafanya vibarua vigumu kama kusomba machungwa. Kazi ngumu ngumu za ajabu ajabu. Ameingia kwa nyumba wakati usiku unapofika, mwanaume anahitaji haki yake ya ndoa. Mwanamke anampiga hata kisigino anampiga kwa sababu uchungu na maumivu yaliyo katika maisha, uchungu na hasira za umaskini. Mwanaume hapati, vitanda vinalialia tu siku mzima, vitanda vinalialia kwa sababu ya maisha magumu, vinalialia tu, sauti za ajabu ajabu tu. Nyumba ni moja, watoto saba, mwanaume na watoto saba. Mimi hayo ndio maisha ya Mtanzania, hayo ndio maisha ya Mtanzania kaka Sam, hayo ndio maisha. Watoto tano kwa nyumba moja, chumba ni kimoja, hamna amani. Mwanamke akianza kulia, akianza kutoa sauti za ajabu ajabu, watoto wanasema kwamba mama unampiga baba, baba unampiga mama, unamuumiza. Kwa sababu gani? Maisha ambayo tumewekwa na chama cha CCM toka mwaka 1977. Na ndio maana ndugu zangu wa Tanganyika, tutoke jamani, tutoke tarehe 9. CCM ametutetesa muda mrefu, hatufurahi maisha. Mimi na mke wangu hatufurahi, wewe ufurahi. Hilo ni kweli, hata kama mtanichukia, ni kweli. Ni kweli mura, ni kweli. Ni kweli. Wewe jiulize, kweli kabisa ni mke wako mnaelewana kwa nyumba. Hasira zingine kwa sababu ya umaskini. Hasira zingine kwa sababu ya chuki. Umaskini si kwamba nyinyi hampendani, mnapendana sana chacha, mnapendana Marwa, mnapendana sana Boke. Lakini kwa sababu ya maisha umaskini unakuta kuna ile chuki ya ajabu. Mule ni uchungu sana. Si kwamba tupendane, upende na mke wako, mnapenda, lakini maisha ambayo sisi ametuweka yametufanya sisi wanandoa tunachukiana kwa sababu ya hasira. Nenda kwa nyumba za matajiri. Unasikia tu baby, can you give me water baby, water, what baby, okay, ugali baby ni also. Hebu kuja hapo, kuja kwa nyumba zetu hizi. Unapigwa, mtoto anapigwa. Mtoto anapigwa. Mtoto, mama, mama, mama nimefukuzwa karo. Toka karibu, toka hapa Robi. Taro babako sijui, babako anaenda kwa wanawake, ni maraya, baba. Kwa sababu maisha umaskini ambayo tumewekwa. Maisha ambayo tumekalishwa sisi, hakuna watoto wanaishi kama jambazi kwa nyumba. Watoto wanaishi, mwanaume anakunywa pombe si kwa sababu anapenda kunywa pombe hizi chang'aa. Hizi pombe za mitaani anakunywa kwa sababu anajua amesoma na degree yake, ana elimu yake, lakini anajikuta anakunywa pombe za ajabu ajabu kwa sababu ya hebu nako nyumba za matajiri. Wine, Jack Daniel, baby, you know, what, test, test, baby. You know, haya ndio maisha. Lakini kwetu maisha ya kibongo tumewekwa kuishi maisha ya yatima, maisha ambayo hayafai, maisha ya dhiki. Hiyo ni CCM. Tunaongozwaje na chama kimoja kutoka mwaka 1977? Hatumchukii Samia, tunaichukia CCM, na ndio maana Samia mwenyewe anaongozwa na CCM. Ndani ya CCM, tukitoa CCM, tukimtoa Samia bado hatujashinda. Lakini tukimtoa CCM chama kama chama tumeshinda ndugu zangu. Na dalili za ushindi zipo. Kwani nasema hivyo? Kwani sema hivyo? Kwani tumeshinda? Wazungu tayari wameshindwa kusafiri kuja Tanzania. Huu ndio mwezi ambao Tanganyika wanaingizaga hela za serikali. Lakini sasa hawezi kwa sababu tumeshashinda. Wanapiga piga tu kelele kutembea kwenye mitandao na kuhonga watu na kuhonga TikTok. Tunashusha live zetu kama kaka Sama akizungumza kwa sauti yake wanamshusha kwa sababu ameparalyze. Endelea wafinye kabisa. Kaka Sama wafinye kabisa na usihurumie. Tarehe 9 tunatoka asubuhi na mapema, watu wa mikoani tutoke, tutoke tupigane nchi yetu, tutoke kwenye hali ya umaskini, kwenye mawazo ya umaskini ambayo tumewekwa na CCM. Tuishi maisha mazuri, tuone vitanda vizuri, hata wakati wa mechi, wakati uko na mke wako mnakula mapenzi yenye raha na amani. Si mapenzi ya kupigana mangumi. Unawaza mke wako anaanza kutusi kwamba una nguvu za kiume. Sisi kama una nguvu za kiume Marwa. Sisi kama mruna una nguvu kwa sababu una mawazo mengi kwenye akili, unajikuta hata nguvu za kiume zimepotea. Mwanamke anaanza kuchaji, ni kama unachajiwa. Jamaa, mwanamke anapapasa papasa mwili mzima, anakupapasa, kumbe mawazo, mikono imekuwa ni migumu kama umekuwa na mikono migumu. Maisha ambayo tumewekwa na CCM ni lazima tukubali tuka maisha. Hebu enda Marekani, mikono mepesi, unakamatwa na mkono mwepesi mbona unajua jamani, niko wapi? Wake zetu wamefanya viboroko kwenye mashamba. Mimi nimezaliwa kijijini.
Na kwamba kweli kaka Sama, nenda vijijini, wewe najua unajua mkoa wa Mara. Njoo vijijini uone mwanamke wa Kitanzania mikono ilivyokomaa, akikushika usiku ni kama ni brush wa kufua viatu na kuguza. Mwanaume tu ni hai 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 hai, muongei, ni maumivu. Mwanamke ana machacha, mwanamke ana machacha, akikushika mpaka unasikia kutetemeka. Ndugu zangu, lazima tuambiane haya ni mambo, mpaka tuambiane ukweli. Wanaume wameparara, mwanaume ameparara miguu, machacha kwa miguu, shuka linachanika bure. Ulishaona shuka la tajiri imeshanika? Ulishaona shuka la tajiri linachanika? Tuna hata nguo zetu zinafanana na sabuni za ajabu ajabu, sabuni za ajabu ajabu, sabuni za ajabu ajabu. Mwanaume anajipaka sabuni kwa uso, sabuni kwa uso. Tunatembea kama sisi wengine sisi tuna sura mbaya kaka Sama. Wengine sio kwamba wanaume Tanzania tuna sura mbaya. Hatuna sura mbaya, ila kwa sababu ya maisha ambayo tumewekwa, kwa tuna sura za ajabu ajabu kama wasira, kwa sababu ya maisha ambayo tumewekwa. Lazima tukubali ukweli. Tukubali kwamba sisi imetutesa muda mrefu. Tukubali tu kwamba tumeteseka muda mrefu, ni wakati tukomboe nchi yetu. Na simu ni sasa, kama si sasa, sasa hivi twende kazi.
Okay, Trump, muda wako.
Asante.
Okay, asante, mpe makofi yake Trump. Okay. Okay, Trump amemaliza. Trump basi shuka hapo, aingie Tanzania Gen Z, tumalize na veteran, tuanze kupandisha watu wapya.
Waniforo kaka Sama, wangeniforo.
Jamani, mforo tuko 1100. Mforo atakuwepo hapo chini, mforo. Baadaye nitakupandisha tena, watakufollow tena, wataendelea kufollow hapo, nitakuwa nakupigia debe, maana nataka uwanja ubaki mweupe, tunapandisha watu wapya, tunaanza nondo.
Oh.
Maana hii ya kupandisha baba baba fujo fujo inakuwa mpangilio unakuwa nini?
Sawa kaka, sawa.
Okay. Basi tunaingia Tanzania Gen Z, karibu.
Asante sana kaka Sama, asante Balkisi kwa kunipa nafasi hii. Ni kidogo nina huzuni, lakini pia nitawaambia kisa changu. Naombeni tutoke kwa wingi tukakomboe nchi yetu tarehe 9. Mimi binafsi kwanza tarehe 29 niliuliwa na ndugu wawili na wawili walipigwa risasi. Alafu jana rafiki yangu mmoja Mbeya ametekwa kwenye M-Pesa pale, alikuwa anafanya kazi ya M-Pesa, wamekuja kumteka hao wa maaskari na hao walikuwa hawajavaa kiaskari, wamevaa kiraia, wamemchukua na amwambia hivi. Rafiki yangu mwingine alivyonipigia simu ndo akaniambia kwamba wamemwambia kwamba wewe unafanya shughuli za M-Pesa, umekubali kupokea pesa eti za waandamanaji. Yaani jamani, hii nchi vipi? Jamani, tutoke, tutoke, mimi nawaambia tuna huzuni, tuna huzuni mkubwa sana. Watu tumeuliwa na ndugu zetu, bado wanaendelea kututesa, tuendelee kuteseka eh? Hatuwezi kukubali, hatuwezi kukubali. Muelewe kwamba tarehe 9 tukaikomboe nchi yetu kwa hali na mali, na idadi yetu ndo itasema, idadi yetu ndo inabidi iwe kubwa ili tuwakandamize hawa, tuchukue nchi yetu. Hii nchi ni ya wetu sote, ni yetu sote. Tutoke kwa wingi, tutoke kwa wingi. Naombeni tutoke kwa wingi, mabinti, wadada, wakina mama, wakina baba, wakina kaka, ndugu zangu wote tutoke jamani, tarehe 9 ili kusudi tukaikomboe nchi yetu. Kingine ambacho kaka Sama nilikuwa nataka niwaambie ni kwamba tuweke wakati wa maandamano kutakuwa kuna vitu vingi vinaendelea. Kwa hiyo lazima tuweke akiba za maji, soda, juisi, nini, biskuti, korosho, karanga. Chukua chakula chako, vaa nguo ambayo iko flexible, vaa raba ambazo zinaweza zikakufanya uwe flexible. Alafu chukua tochi, chukua power banki, ni vitu vya muhimu sana. Na ikiwezekana kaka Sama, kama kutakuwa kuna pia kama mtu atakuwa na radio call anaweza akatoka nayo ili kusudi kwamba mawasiliano wakikata tuweze kuwa nawasiliana. Ila pia wakina mama chukueni zile pads na vitu vingine vya akiba kwa ajili ya kujilinda na kujikinga. Lakini kikubwa ndugu zangu, nawaambia tena, kikubwa tutoke, tutoke. Hicho kitu ni kikubwa.
Hicho kitu ndo nakiambia ni kikubwa, tutoke kwa wingi. Wingi wetu ndo ushindi wetu, na tumeshachukua nchi hii, nchi ni ya kwetu. Mimi nawaambia tumeshachukua, ni kwende tu barabarani na kuweka mabango yetu. Na mabango jamani, tusisahau mabango. Mabango ni muhimu sana. Ikiwezekana kama hutaki kutoka nayo nyumbani, chukua kitambaa, weka kwenye mfuko, weka makapeni, ni muhimu. Alafu unaweza ukaenda kule ukaandikia pale, au kama unaweza ukachukua mabango kabisa, iwe tayari uende nayo. Kwa hiyo ndugu yangu, ndugu zangu wote, nawashukuru sana. Mungu awabariki na Mungu awalaani hawa wazalimu wote, waangamie. Mungu ashushe moto wa Jahannam juu yao wao wakina Samia na wote waliofanya ukatili wa ndugu zetu na jamaa zetu na marafiki zetu. Amina. Asante sana kaka Sama, nashukuru sana kwa muda wako.
Okay, Mtanganyika, baadaye nitakurudisha, una vitu kidogo vya muhimu. Baadaye utarudi, baadaye utarudi. Kwa kweli umenisikitisha na nihuzunisha, unataka kama kuniiliza vile, lakini ndio hivyo, hali imekuwa ngumu. Kwa hiyo tuparangane ili tusikubali. Okay, basi baadaye utarudi. C6 unaweza ukamalizia basi. Nani Barikisi, unajua kazi yako unaielewa. C6 fungua mic.
Constable Kenya